Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutupa fursa hii ili tuweze kuwa pamoja mtazamaji, tuweze tukafurahia na kujifunza neno la Bwana ili tuwe tayari kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo nakaribisha. Mimi naitwa Moses Ongoro.
Mimi naitwa Mwalimu Omweri.
Mimi ni Elizabeth.
Nami ni Mwalimu Fula wa Siaya. Karibuni.
Asante.
Tujikabidhi kwa maombi. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunatoa wingi wa shukrani. Umekuwa pamoja nasi tangu Sabato iliyopita hadi tena umeweza kutupatia nafasi kama hii ya leo. Bwana, tunaomba uweze kututumia jinsi unavyoona ni vyema machoni pako, na pia tunawakabidhi watazamaji wetu wapendwa, hebu wape usikivu mwema ili tunapojifunza mafunzo haya tuweze kuwa pamoja katika nia moja na hata mawazo yetu yawe tuweze kuyaelekeza kwako. Hebu tie maneno yako katika vinywa vyetu ili tunayozungumza yasiwe ni yetu bali yao yametoka kwako. Mapenzi yako yaweze kutimika, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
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 Kwa hivyo wapendwa, tunashukuru sana na tunawakaribisha tena katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Tunaendelea na ile kujifunza amri za Mungu. Na mkumbuke ya kwamba tunaenda polepole na tunajaribu kuenda kwa panua yale ambayo iko katika hizo amri. Na tulianza na amri ya kwanza, amri ya pili, amri ya tatu. Na katika hii amri ya tatu Sabato iliyopita tukajifunza sehemu ya kwanza ya amri ya tatu. Leo hivi tunataka tuangalie sehemu ya pili ya hiyo amri ya tatu. Nakumbuka Yesu alisema katika ile Marko 12 kuanzia 24 mpaka 34 akisema ya kwamba amri muhimu sana iliyo kuu, amri ya kwanza ndiyo ile ambayo inabeba amri nne. Na hiyo ndio amri moja, hiyo ni ya muhimu sana. Na alisema hiyo tukifuata basi tutaingia katika uzima wa milele. Ndio sababu unaona ya kwamba tunaenda polepole kujifunza hii amri moja, hii amri ya kwanza ambayo Yesu alisema ni ya muhimu. Na ukiendelea hapo anasema ni muhimu kushinda hata sadaka ambayo tunang'ang'ana naye ama dhabihu ambao huwa tunafikiria, wengi wanafikiria maybe kutoa sadaka kanisani ni kitu muhimu ama kutupa pesa kwa M-Pesa ni muhimu. Kitu muhimu ni kushika hiyo amri ya kwanza. Na sehemu hii ya pili ndio leo tunataka tuangalie na walimu katika hiyo amri ya tatu. Hebu tuangalie hiyo Kutoka hiyo 20 aya ya 7, tuone leo hivi sehemu yake ya pili tunataka tujifunze nini.
Katika kitabu cha Kutoka 20, niwe radhi, Kutoka ni 20 aya yake ya 7.
Yes.
Napenda kuweza kusoma
Nimefika hapo.
Yes.
basi mwalimu soma.
Ninasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure.
Yes. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie sehemu mbili. Moja ambayo inatufundisha jinsi ya kuheshimu hilo jina na kulitakasa hilo jina, na pia kuhesabiwa hatia kwa wale ambao wameenda kinyume la hiyo jina. Walimu, leo nataka tuangalie Yesu anasisitiza namna gani kuhusu hili amri ya tatu.
Asanteni sana kwa nafasi hiyo tena. Tunaangalia ukianzia katika kitabu hicho cha Kutoka 20 fungu lake la 7. Kuna sehemu muhimu sana ambayo inakupasa wewe na mimi tuweze kuiangalia, ya kwamba hakuna jinsi vile Mungu atakosa kukuhesabia kuwa na hatia unapolitaja jina lake bure, jina lake bure. Na ni matumishi mabaya, yani kulitumia jina hilo. Kwa English anasema you misuse.
Misusing that.
If you misuse that name, he is not going to count you guiltless. Atakuhesabia Hatia.
Hatia.
Yaani wewe una hatia kwa kutaja jina lake bure. Napenda mwalimu niweze kusoma mafungo machache tu ndipo tuweze kuangalia katika kitabu cha Mathayo. Hiyo Mathayo itakuwa 6 fungu lake la 9. Ndipo tuweze kuona neno la Mungu linasema namna gani. Inasema hivi: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba yetu uliye mbinguni.
Uliye mbinguni. Yes.
Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake, alileta hali hii ili tuweze kuielewa. Baba tuliye naye ni mmoja, naye huyo Baba ukaa mbinguni.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tunaposema kwamba tusiche tukalitumia jina la Bwana Mungu bure kwa njia ambayo haistahili, nikimtambua Baba katika dunia hii na nikamuinamia anayefaa kuinamiwa na kutajwa kwa jina la heshima hilo. Kipindi kilichopita tulisema ya kwamba jina la Mungu yeye ndiye reverend, na wanadamu wasitumie jina hilo. Na sasa tunaona ya kwamba Yesu anatufundisha, anasisitiza kusema ya kwamba tunaye Baba mmoja wa kuabudiwa na ambaye jina lake tunafaa kulitambua aliye mbinguni. Mwalimu.
Asante. No, mwalimu, hapo Yesu anaongea juu ya kutakasa ile jina. Yeye bado yeye pia amekalia ngumu hapo kutakasa ile jina, takasa jina la Baba. Mnaongeza nini kuhusu hili jambo?
Labda mtazamaji wetu, ningependa tusome na wewe kitabu cha Ufunuo 4:8 tusikie Mungu anasema nini. Mwalimu.
Ufunuo 4:8 inasema hivi: na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna viumbe wenye uhai wanne ambao hawa hawapumziki usiku na mchana. Yaani hakuna kwenda lunch. Hakuna kwenda sijui breakfast. Wewe unasemaga breakfast. Mwingine anasema acha kwanza nikunywe ndio niende kanisani. Hawa hawakuna, wanaishi pale wakimtukuza Mungu, wakisema mtakatifu, mtakatifu, kumaanisha jina lake limetukuka. Na anahitaji sana sisi ambao ni watenda dhambi tulitukuze jina ili kushinda wale ambao hawajaanguka, kwa sababu wenye uhai wanne hawajapatikana katika dhambi duniani. Wao wana macho kila mahali, wana macho kila mahali na kona zote. Sasa tunaona ya kwamba kama wenye uhai hawajatenda dhambi, wanaishi wakiliinua jina la Mungu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi.
Ndio sababu.
Sasa mimi na wewe tungelitukuza jina kiasi gani? Si tungeshinda hawa? Kwanza tungeogopa sana, lakini unapata sasa hatuogopi. Ndio tunaitana majina, tunabandikana sisi wenyewe.
Asante.
Mwalimu, kutokana na hiyo kuna kitu ni mwalimu ametaja ndio nikakumbuka.
Yes.
Katika hiyo Ufunuo inasema mtakatifu, holy.
Mtakatifu,
Holy.
Huwa nasikia mimi kwamba kuna ibada kwingine wanaita kiongozi wa dini Holy Father. Hiyo ni sawa?
Ni hatia.
Sasa hapo ndio tunasema ya kwamba do not misuse. Usilitaje bure jina la Baba. Mtu anaporuhusu hata yeye kutajwa kwamba he is a holy father, anajiweka kiwango sawa na aliye mtakatifu ambaye jina lake linatukuka aliye mbinguni.
Asante. Kwa hivyo
Ndio akasema atamhesabia hatia yeyote anayelitaja jina lake bure.
Kwa hivyo
Yaani anayelitumia hilo jina vibaya lazima atahesabiwa hatia.
Hatia.
ndio sababu mwalimu wa siasa unapoangalia Yesu alitoa unabii gani kuhusu ile jina na wale watakao kuja baadaye.
Na
Tumeona Yesu anasisitiza sana mambo ya kutukusa hili jina. Na ndio amri ya tatu inasema lazima jina hili la Baba litukuzwe.
Na ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu.
Lakini je, Yesu tena ametoa unabii gani kuhusu ili jina la Baba?
Asante sana. Yesu aliweza kuzungumzia hili jina ambalo ni la Baba Mtakatifu, na pia aliweza kutoa unabii kwa wale ambao wanaishi nyakati hizi za mwisho. Mtazamaji, hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana 6, samahani, Yohana 5:41 hadi 43. Anasema, mimi siupokei utukufu kwa wanadamu. Alafu 42, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. 43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Hii jambo limetendeka kabisa. Unakuta watu wengi wamejitokeza kwa jina la Baba, na yule Yesu ambaye alikuja kwa jina la Baba wa mbinguni hawakumpokea. Kwa mfano nitoe, kuna huyu ambaye tayari ni alikufa, Jehovah Wanyonyi. Yeye alipojiita Wanyonyi, watu wengi walimwagika sana, alikuwa na wafuasi wengi. Sasa huyu pia tunaweza kusema kwamba alilitumia bure jina la Baba. Mfano mwingine ni huyo anayejiita the mightiest prophet. Huyo pia ni kama huyo ambaye Yesu anatuambia kwamba wanakuja kwa jina lake alafu wengi wanampokea, lakini yeye aliyetoka mbinguni kwa Baba Mtakatifu, yeye hakuweza kupokea. Na hata wengine wengi tumewasikia wakijiita Yesu, Yesu, Yesu. Hawa Yesu wametoka wapi? Ni wa hapa duniani, sio wa kutoka mbinguni.
Amen. Asante. Kwa hivyo tunaona walimu hapa, Yesu ametoa unabii ya kwamba kuhusu hili jina la Baba ambao anasema unapoomba sema jina hili jina lako litukuzwe.
Baba yetu uliye mbinguni litukuzwe.
Litukuzwe.
Na hapa amesema ya kwamba kuna mwenye ambao hata litukuza hili jina atapatikana na hatia.
Naam.
Na amesema kuna watu watakuja nyuma yake kwa hili jina wakitumia hili jina.
Naam. Naam.
Ndio.
Na watu watawapokea.
Naam.
Lakini ukiwaletea Baba wa mbinguni hawataki.
Hawataki.
Nao Yesu
Kuna onyo alitoa katika Mathayo 24 fungu lake la 5.
Yes.
Linasema hivi. Ukisoma Mathayo 24, mtazamaji wetu, fungu lake la 4 na la 5, anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Manake sasa mwalimu anaposema kwamba mtu akajitokeza anaitwa Jehovah Wanyonyi, yaani Mungu Wanyonyi.
Wanyonyi.
Mungu Wanyonyi.
Wenye ni ndege.
Na huyo tayari amekufa, amezikwa.
Na huyu jamaa amekufa tayari.
Yes.
Sasa anapokuwa ni Mungu, Mungu ni wa kuishi milele. Na ndio sababu Yesu akasema kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Manake wengi hao wamejitokeza na wataendelea kujitokeza, watakuja wakidaisha ya kwamba wao ni Mungu. Mungu wa kufanya nini? Miujiza ndogo ndogo.
Na mwalimu, Yesu ako very specific.
Naam.
Anasema yeye amekuja kwa jina la Baba.
La Baba aliye mbinguni.
Anatumia jina la Baba.
La Baba aliye mbinguni.
Na anasema kuna wanadamu pia atakuja kwa hilo jina, akitumia hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Maybe jina la Baba atumie yeye ni Baba ama yeye ni Reverend.
Naam.
Vile hizo jina ya Mungu ndiye atakuja nayo.
Naam.
Na anasema watadanganya wengi sana.
Naam. Na ndio sababu ukaona katika kile kitabu ambacho mwalimu amesoma, alisema kwamba Yesu alikuja.
Sasa
Amekuja kwa jina la Baba, lakini hawampokei. Lakini mwingine akikuja kwa jina lake aliye mwanadamu kama Jehovah Wanyonyi huyu mwalimu amesema, wengi wataandamana na yeye, watataka kuwa associated na yeye, na hamna baraka ndani yake.
Mwalimu wa Elizabeth, hapa tunaona Yesu ametabiri ya kwamba kuna wenye ambao watakuja kutumia ile jina la Baba vibaya ama Reverend vibaya, na watu watawafuata na watapoteza watu wengi.
Naam mwalimu.
Wanafunzi wa Yesu wakawa na tatizo. Yesu akaendelea kufundisha ya kwamba kuna uzuri, kuna umuhimu ya kujua Baba wa kweli. Ni jambo gani unaweza kuongeza pale?
Nafikiri wanafunzi pia walitatanishwa kwa sababu Yesu alipoambia wengi wakija kwa jina lao wenyewe mtawapokea, lakini mimi ambaye nimekuja kwa jina la Baba hamna haja na hamuhitaji kujua. Filipo akaguswa na jambo hilo. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana 14 Mstari wa 7 mpaka wa 11.
Mwalimu, napenda uanzie, kuna uondo fulani. Kuanzia 17 ile, soma fungu la kwanza na la tatu.
Wacha tuanzie Yohana 17, mtazamaji, alafu tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutarudi kwa hiyo fungu ambalo nimesema. Kama umeandika ni vema, mwalimu.
Mtazamaji mpendwa, Yohana 17 aya yake ya kwanza hadi 3 inasema hivi. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo tunaona Yesu anatangaza wazi ya kwamba watu watakaobarikiwa wamjue nani?
Mungu
Baba wa kweli, ambaye tunajifunza jina lake. Amesema ni takatifu na halifananishwi na halitajwi bure bure. Yaani tusilikosee heshima jina la Mungu. Alafu anasema wakimjua huyu Baba basi watamjua na Yesu Kristo, ambaye ndiye mwana aliyetumwa kwa ajili yetu kutukomboa. Sasa swali likaja, si utuonyeshe Baba? Yohana
Yohana 14 7-8.
Yohana 14
Nasoma. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Aya.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Unaona, Filipo alitosheka sana na mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini maswali yalikuwa, sasa huyu Baba ndio nani? Utuonyeshe, itatutosha. Yaani itatutosha. Vile umekaa na sisi tumeona, tukimuona Baba tutatosheka. Yesu akajibu nini mwalimu?
Tuone aya 10 inasema nini? Husadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba, mimi ni ndani ya Baba, na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba kae ndani yangu huzifanya kazi zake. 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, amsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu alikuwa ndani ya Baba na Baba ndani yake. Kwa namna nyingine ama kwa njia nyingine tunasema Yesu mwenyewe ndiye Baba. Kwa maana anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa kama ni Baba huyu, tunamuitaje jina lake pasipo kuwa na heshima?
Mwalimu hapa kuna jambo.
Naam.
Hawa pengine wanafunzi wa Yesu walikuwa wanashangaa kwa sababu wanataka kuona Baba
kwa kimwili
mwenye anaonekana.
Tuonyeshe, kwa sababu tunataka tuone na macho yetu ya kawaida. Kumbe bila kujua kwamba Baba ambao Yesu ameleta, jina hilo ni la Baba ambao haionekani.
Naam.
Nao hii kasumba mwalimu.
Naam.
Kasumba hii ya kuona Baba ambao inaonekana na macho ilianzia wapi?
Mwalimu, tatizo la wanadamu ni kutaka kumuona Mungu, wamuone katika vitendo. Na kweli ni kasumba, manake tumeona hata makanisa tunataka kumuona
Father bado anaonekana na macho.
Tukienda kwa ibada zetu tunaambiwa ngojea anakuja. Mpaka akuje tumuone. Ni kama tatizo lile ambalo Filipo alilokuwa nalo. Sasa tunataka kuona kasumba hii ilianzia wapi?
Kuna wengine walikuwa na mwingine wakimuita Ndeto. Huyo naye pia amezikwa.
Ni wenye wanakufa.
Sasa hata kama wanakufa, unajua kuna mahali mimi huwa najiuliza. Kweli umezika tu Mungu wako kaburini, bado tu unafuataga bado tu unafuata huyu Mungu mwenye alikufa, anasaidia nini?
hiyo imani, Wacha tuone kasumba. Manake mwalimu ametumia neno nzuri kwamba kasumba hii ilianzia wapi. Wacha nimlete mtu mmoja ambaye amekuja kuweka kudhawasa mtu mwanadamu mwenzake. Katika kitabu cha Waamuzi Mlango wake ni wa 5. Fungu lake ni la 17, mlango wa 17 fungu la 5.
17.
Inasema, basi mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu, naye akafanya naivera na kinyago akamweka wakifu pamoja miongoni mwa wanawe, akawa kuhani wake. 6. Siku hizo hapakuwa na wafalme katika Israeli. Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. 7. Alikuwako mtu mmoja Hirimu aliyetoka Bethlehemu ya Yuda, wa jamaa ya Yuda, aliyekuwa ni Mlawi, naye akakaakaa huko hali ya ugeni. 8. Mtu huyo akatoka katika huo mji, katika Bethlehemu ya Yuda, ili aende kukaa hali ya ugeni hapo atakapopaona mahali. Akafikiria nchi ya vilima vilima ya Efraimu katika safari yake, hata nyumba ya huyo Mika. Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehemu ya Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali. 10. Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka.
Mwalimu,
Mshahara.
ningependa urudie hiyo neno kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza anasema ya kwamba Mika akasema uwe kwangu father.
Father.
And Micah said unto him, dwell with me, and be unto me a father, and a priest, and I will give you thee 10 shekels of silver by the year, and a suit of apparel, and thy virtues.
A father and a priest, food, Okay.
So the Levite went in. Sasa tunaona ya kwamba anamwambia atakuwa kwake kuhani, atakuwa baba,
Baba. Baba.
Baba
atakuwa mwana, na yeye atakuwa kuhani kwake.
Kwani kwake.
Sasa sijui ni mwalimu, ngoja nisome 11. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo. Kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanawe mojawapo.
Soma mpaka 13.
Sasa unataka nisome? Basi Mika akamweka wakifu huyo Mlawi, huyo Hirimu, naye akawa kuhani kwake, akakaa nyumbani mwa Mika.
Fika mpaka 13.
13. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
Tena niko na baba. Yes.
Mwalimu, sasa hali hii ni kasumba ya kwamba huyu kweli alikuwa ni Mlawi. Lakini sasa Biblia inadhihirisha kwamba kwa nyakati zile hakukuwa na wafalme wa kuweza kupeana maongozo jinsi ya kuweza kutunza watu wa Mungu. Sasa ikawa kwamba kuhani huyu anahangaika hangaika. Na sasa siku moja anaenda kwa Mika aliyekuwa ametengeneza nyumba yake, hekalu lake na dini lake, na sasa ameanzisha kutoa ibada kwa vinyago.
Na dini yake.
Na hata vinyago anasiweka kuwa wakifu.
Yeye mwenyewe.
Tunaambiwa ya kwamba yeye mwenyewe tu.
Unajua mtazamaji, mi hapo mahali imenigusa sana. Mika anaamua kufanya ibada yake nyumbani kwake na analeta miungu yake ile ambayo amefikiria yeye mwenyewe, alafu anaitakasa yeye mwenyewe. Sasa alikosa kuhani, na kuhani wa Mungu akakosa mwelekeo, akaangukia pale.
Akapata
Kuangukia pale, yeye mwenyewe akamweka wakfu, yani kumtenga kwa ajili ya kutumikia hiyo miungu, na akamwahidi malipo, akamwahidi chakula afa na nguo, akae pale.
na mavazi.
Kuhani huyu Mlawi, kwa sababu alihitaji, akaona sasa niende wapi kama vyakula viko na vinywaji, akaponea kwa Mika, ingawa
aliponea kwa Mika.
Na
ibada haikuwa ya ukweli.
pengine walimu hapa, walimu wasia.
Mwalimu Ngoro, hicho kitendo ambacho nakiona katika sura hiyo ni naifananisha na yale ambayo tunayashuhudia wakati huu. Utapata kwamba hawa wanaojiita fathers,
Fathers, priests.
ukienda kweli mahali ambapo wametengewa utashangaa. Na isitoshe wanalishwa, kwa Kwanza magari ambayo wanatumia ni yale magari makubwa kubwa. Na ukiangalia hapa Mika mwenyewe aliamua kufanya nini? Kumtendea hayo yote. Sasa hawa wanao muona huyo kana kwamba ndiye, wamesahau kwamba kuna baba aliye juu. Wanadhania ya kwamba wakimtendea huyu ambaye wanamuona basi watapata na vinyago, watapata ufanisi kutoka kwa baba aliye wapi?
Na vinyago hivi.
Aliye juu.
Mwalimu wa Siaya.
Mwalimu Ongoro, unajua mwalimu anaposema hivyo, ukisoma lile fungu la 13, ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
Lawi.
Sasa yeye kwa mawazo yake anadhani ya kwamba atapata baraka ya Mungu
Baraka ya Mungu kwa sababu wako na
Mlawi.
na Mlawi huyu, na sasa amekuwa ni baba kwake, yani the father
Father, a priest.
and the priest.
and the priest. Sasa hali hiyo ni hatari
Mwalimu
Na
sana.
wa Siaya.
hivyo ndio tu. Naam.
Hapo kuna kitu ambayo nilikuwa nataka hapo kuna nyumba ya Lawi, kuna kasumba ambayo tumeona imepatikana pale.
Ndio.
Kuna vinyago masanamu zimepatikana pale.
Yes.
Tena kuna father amepatikana pale.
Ndio.
Tena kuna priest amepatikana.
Sani iko pale.
Tena kuna son, mwana amepatikana pale.
Ndio.
Na wale vitu ya kuonekana kwa macho.
Kabisa.
Now Yesu anapokuja sasa, yeye anataka watu wawe katika nyumba ya kila mmoja. Nyumba yako ama dini yako, uwe na father aina gani, uwe na priest aina gani, uwe na usaidizi ya maombi aina gani. Hiyo ningependa tusaidie na mtazamaji hapo.
Wacha tuangalie katika kitabu cha Yohana 14:23. Yesu anataka tuweze kuwa na baba wa aina gani? Yohana 20.
Wacha nisome mwalimu.
Aha.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Kwa hivyo hapo tunaona kwamba Yesu mwenyewe anasema atakayempenda ataingia kwake. Lakini ukiangalia Mika, yeye alimweka yule pale. Sasa ikawa ni kwamba communication yake ni kwa huyu kwanza, ndio pengine ifike wapi?
Baba ambaye anaonekana physically kwa macho ndiye ameweka kwa nyumba yake.
Baba ambaye physically kwa macho. Na hiyo ndio tumezoea. Niseme tumezoea yaani nataka kitu ambacho nakiona hivi, naweza nikakishika, naweza nikacheka naye, naweza nikazungumza naye. Lakini unaona Yesu anasema yeye atakuja kwake,
Yeye baba, alafu na mwana ambao Philip, huyo Mika anasema ameweka yule kijana kama mwana kwa nyumba
baba atakuja kwake, na mwana pamoja, kama mwana
Mwana, priest,
ambao tena priest,
tena kuhani.
kuhani, tena ni babake.
Ndio.
Sasa
Hapo ni watatu. Unaona hii ibada mtazamaji.
Baba, Mwana.
Yaani mahali Mungu anasimama, shetani naye anakuja kando yake. Analeta mfano kama wa ile ya Mungu, lakini si ya Mungu. Ndio unaona sasa tunachanganyikiwa, tunakosa mwelekeo. Lakini Mungu ametupatia Biblia. Biblia inatuchanganua, inatuweka katika msingi ambao Mungu mwenyewe anataka. Sasa tutawekaje kinyago? Tuweke priest, tuweke father, tuweke sani ndani ya nyumba, alafu ati tubarikiwe. Na Mungu amesema tusilitaje jina lake bure, tusijifanyie sanamu ya kuchonga,
Bure.
Ya kuchonga.
tusisujudu wala tusiabudu, kwa sababu yeye ni muumbaji wa mbingu na nchi, pamoja na Mika akiwa ndani.
Na nchi.
Lakini tunasahau, tumejiwekea mafathers katika maibada yetu, tumeweka masanamu na tumelidharau jina la Mungu. Hilo ni jambo zuri.
Asante mtazamaji, hapa ndio unaona ya kwamba Yesu anasema jina lako litukuzwe. Jina lako, jina hilo la Father inatakana litukuzwe, jina la Reverend inatakana litukuzwe siku zote, kwa sababu ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Nao mwalimu, Yohana alionyeshwa nini, vikundi vingapi katika ufalme, siku za mwisho, wale ambao wanapatikana wakifanya ibada?
Ibada
Naam. Nashukuru kwamba fundisho hili limekuja kwa wakati unaofaa, kwamba tunapofanya ibada zetu tusipomtambua huyu Mungu tutakuja kupata shida kubwa sana. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nianzie hiyo Ufunuo wa 14,
14 ya kwanza hapa.
moja
Ufunuo wa Yohana 14, nisome fungu lake la moja, la kwanza mpaka la tatu. Inasema hivi: Kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa sauti ya wapiga vinubi.
Pengine mwalimu, bila kusonga mbele pale.
Naam, nisome fungu la tatu.
Watatu?
Nisome fungu la tatu. Na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Mwalimu, katika sehemu hii ya kwanza, inadhihirisha ya kwamba kuna kikundi cha watu ambao watakao kuwa na jina la Baba na jina la Mwana katika nyuso zao, jina la Mungu lililo takatifu. Kikundi hiki, imani yangu inaniambia kwamba hawa walienenda sawasawa na kuzishika amri za Mwenyezi Mungu, wakaishi maisha ya kumwabudu Mungu wakijua kwamba kulitaja jina lake bure ni hatari kubwa sana. Hao ndio tunaambiwa ya kwamba jina lake Mungu na jina la Mwana lilipatikana katika vipaji vya nyuso zao. Hao ni wale watakatifu tunaambiwa kwamba watakuwa wanafanya ibada jinsi vile mwalimu alivyotusomea ya kwamba wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Jina lake ni kuu, ni jina takatifu, jina la kuogopa.
Na ndio sasa tunaona Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba wa kweli na Yesu Kristo.
Ndio huu, wakujue wewe Baba wa kweli na Yesu Kristo.
Kumaanisha kuna baba zingine,
Kumaanisha kuna baba wa uongo.
Naam,
Kwa sababu anasema wakujue wewe Baba kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma. Naam.
Kumaanisha kuna baba wa uongo. Sasa baba wa uongo ndio huyu, hana jina la Mungu, hana jina la Yesu, ana jina ambalo amepewa na wenzake.
Ni kama kuwekwa wakifu, jinsi vile Mika aliweka Mlawi wakifu.
Wakfu. Na Mlawi akakubali, akaridhika, akaona yuko sawa. Sisi tunasikia watu wanawekeana wengine wakfu na kuwatenga katika ibada.
Naam. Mpaka moshi itokezee.
Now pengine walimu wazee,
Basi sasa
Naam.
tumeona hapo Yohana ameonyeshwa kikundi kimoja ya wale ambao wanaheshimu jina la Baba wa mbinguni, Baba mmoja wa kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia tukiendelea katika mstari wa 6 na 7 ili tuweze kuona kikundi cha pili ambao aliona ni kikundi gani.
Mstari wa 6 na 7 inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hapo tunaona kikundi kingine, Yohana anaonyeshwa kwa wale ambao walikuwa wakimtukuza Mungu wa kweli, Mungu ambaye anaitwa Baba. Lakini nikirudi kwa hawa ambao wanajipatia Baba, nikirudi katika ibada, utaona kwamba wakati ambapo, kwa sababu anamuona, Wakati wanapo, utakuta inafika wakati wanamchezea kweli kweli. Sasa mimi hushangaa vile huwaona wakicheza, unakuta yule anayesolo anasema katika, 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 na akikatika jinsi anavyokatika sivyo vile ambavyo inatakikana kumtukuza Mungu.
Na mwalimu, hapa tunaona kuna ibada.
Ndio.
Mnakumbuka kuna mahali katika Yohana 4:23 na 24 ya kwamba Baba anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli, sio yule ambaye anaabudiwa physically unapomuona.
Ndio. Na kweli.
Naam.
Sasa Baba ni wa kuabudiwa.
Ndio.
Na tumeona katika hiyo Ufunuo sasa tunapata wale ambao walikuwa wanaabudu Father, Baba wa mbinguni, na jina hilo la Father iko katika kipaji cha uso wao.
Kipaji cha uso.
Sasa hapa kuna onyo inakuja tena. Kuna watu ambao sasa wanaabudu kinyume cha hiyo. Katika mstari wa 9 Tungependa tuangalie hiyo kikundi cha pili.
Labda mwalimu, kabla asome pale, mtu anaweza kujiuliza hapa hapa pameandikwa jina.
Yes.
Si anasema katika vipaji vya nyuso zao limeandikwa jina la Baba na Mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Vya nyuso zao.
Sio kwamba umeandikwa hapa, ndani ya mawazo ya hawa watu wanajua Baba Mtakatifu ni nani, Yesu Kristo ni nani.
Na Yesu Kristo ni nani?
Kwa hivyo mawazo yao yamestikishwa, yani yamebandikwa jina la Yesu Kristo na yeye Baba amejua. Ndio unasikia anasema wana jina la Baba katika vipaji vya nyuso zao.
Vya nyuso zao.
Hao wa pili nao nilikuwa nasikia wamche Mungu. Kuna wale ambao hawamheshimu huyu Mungu. Wanaagizwa na kupewa onyo na malaika ambaye ameruka katikati ya mbingu. Yaani tulisema malaika ni mjumbe anayeleta habari ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana yeye ndiye alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Maana
Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu inakuja, anawahukumu wote wanao misuse jina lake
Ambao
wanatumia jina lake.
Wanaolitumia jina la
watapatikana na hatia.
na hatia na watu.
Hiyo ni amri ya tatu verse 7.
Yeah.
Na mwalimu, kwa ufupi.
Mwalimu, aya 9 inasema hivi.
Yes.
Sasa hiki ni kile kikundi kingine ambacho kina ibada tofauti na ile halali, ibada halali ya nani? Ya Mungu. Inasema hivi: na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha
Now pengine mwalimu, kwa sababu naona time inatukimbisha. Hapa sasa ndio mnakumbuka Yesu alitangaza mahali tulisoma katika Yohana 5 ya kwamba yeye amekuja kwa jina la Baba wa mbinguni
Ndio. Naam.
Hawajampokea,
na hawajampokea, lakini kuna mwingine atakuja kwa jina hilo hilo ambao ni mwanadamu, watakubali huyo.
watamkubali,
Ndio.
Na mwalimu, kwa ufupi.
ambao ni Kristo
Wacha tusome katika fungu hili ndipo tuweze kuona. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wake wa pili fungu la 3 nasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yeyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Fungu la 4, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Fungu la 5, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambieni hayo? Sasa hivi leo hivi tunaonywa ya kwamba hata atakaposimama katika hekalu la Mungu, yani anajiinua nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu.
anajionyesha yeye mwenyewe,
Yes.
Kwa njia ya namna gani? Ana uwezo wa kusamehe dhambi, ana jina hilo, jina la Baba amejitwika, na
twisho akakubali
yeye anafanya ibada ambayo hairuhusiwi, ni ibada pandia.
Na mwalimu hapo unakumbuka ameanza kwa kusema msidanganywe.
Msidanganywe.
kwa njia yeyote,
Na huyo mtu anakuja. Nakumbuka Yesu pia katika Mathayo 24
Alionya akisema fungu lake la 4 na 5, akasema ya kwamba mtu asiweze kuwadanganya kwa jinsi ya namna yoyote ile.
kwa sababu kuna mtu ambaye anakuja kwa jina la hilo.
Atakuja nyuma
na atapokelewa.
Aha.
akidaisha ya kwamba anaweza samehe dhambi, anaweza fanyia mufu ibada akapokelewa mbinguni.
Aha. Aha.
Haiko.
Kwa hivyo pengine tunapomalizia, kwa sababu naona time leo hivi tumeangalia sehemu ya tatu, sehemu ya pili ya amri ya tatu, ambao tunaona kwamba Yesu anasema ya muhimu sana. Unaposoma Marko 12, Yesu anasema hiyo ndio amri ya muhimu sana. Ukitaka kuingia katika uzima wa milele lazima utii hiyo amri ya kwanza ambayo imebeba amri nne.
Naam.
Na hiyo amri ya kwanza tumeangalia amri ya tatu ambayo sehemu yake ya pili, ambayo Yesu anasema unapokuja kwa mambo ya jina la Mungu ambao ukicheza nayo utapatikana na hatia. Akasema ya kwamba jina lako litukuzwe. Na kwa jina hilo akasema ya kwamba tuweze kutilia maanani malaika na kila bingu, kila kitu wanasema tazama wewe ni mtukufu, wewe ni msafi, wewe yani you are holy, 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 na mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu.
Na hiyo ndio kitu ambao mtazamaji tunawawekea katika hii amri ya tatu, ya kwamba uangalie sana mtu asikudanganye.
Jina hili la Baba na Mwana ni ya Baba wa mbinguni, na hiyo jina ulitukuse, na ili uweze kupata uzima wa milele. Na tumepata Yesu amekuonya ya kwamba kuna watu watakuja kwa hilo jina, wakitumia hilo jina, na watadanganya wengi sana, ili usije ukapotea. Maybe ya mwisho katika hiyo Mathayo 21, 22, 20, Marko 12, Marko 12 24, tumalizie pale.
Marko 12 24 inasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu?
Yesu anasema hampotei kwa sababu hamjui maandiko. Sasa ili tusipotee, tusome maandiko. Biblia husema. Ili ukifuata mambo ya Biblia husema, basi utapata uzima wa milele. Usiposoma basi utapotea, mtu atakuja na kudanganya na upotee, na hatungependa hivyo. Mungu akubariki, uingie katika uzima wa milele. Kwa hivyo mwalimu,
Asante. Labda tungesema sasa hizi amri nitazishikaje? Kuna Roho Mtakatifu atakusaidia na Yesu mwenyewe. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru sana, umekuwa mwema kwetu. Ni wakati mwingi sana ambao tumelitumia jina lako kwa njia mbaya. Hata mtazamaji wetu anakubaliana. Unapoendelea kutufundisha, tusaidie sana tuweze kukuheshimu na kulitukuza jina lako kwa njia inayofaa, ili tusihesabiwe hatia na wala tusiwe wana wa hasira na wala tusiwe kati ya wale waasi, bali utuhuishe, uturejeshe kwako, tusaidie kuyatunza maagizo yako na amri zako. Jina lako litukuzwe, uwe pamoja nasi tena mpaka wakati ujao, pamoja na mtazamaji wetu. Utubariki sote kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante.
Kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki. Kama kuna swali, tafadhali tuma kwa 0722 488 993, 0722 488 993, na ingine pia unapoona katika hiyo runinga utaona hilo namba, tumia, tutapata na tutakujibu. Mungu aweze kuwabariki.